Nami katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 27 mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Mathayo sura yake ya 27, tusome mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 5. Na hii leo basi tunapoenda kusoma pale, mpendwa msikilizaji, nataka tutafakari juu ya jambo moja. Unajua, nataka tujifunze kitu fulani. Mara nyingi tumemsikia Judas Iskarioti, tukisikia huyo tunaona betrayer, tunaona mtu ambaye ni msaliti, mtu ambaye ana mambo mengi tu ambayo si mazuri. Lakini asubuhi ya leo ikiwa ni siku ya Good Friday, nafikiria kwa sababu ni good tujifunze pia mambo ambayo tunaweza tukajifunza mazuri kutokana na maisha ya Judas Iskarioti. Judas kwa anasema Judas Iskarioti, lakini naongea kuhusu Judas yule msaliti kwa Biblia. Kwa hivyo hebu tusome pale kwanza Matthew chapter 27 verse 1 to verse 5. Biblia yangu inasema hivi: kulipopambazuka, makuhani wakuu wote na wazee wa watu walifanya mashauri juu ya Yesu wapate kumua. Mstari wa pili, wakamfunga pingu, wakamchukua, wakamkabidhi kwa Pilato mkuu wa mkoa. Mstari wa 3, hapo Yuda ambaye ndiye aliyemsaliti alipoona kwamba wamekwisha mhukumu Yesu, akajuta, akawarushia makuhani wakuu vile vipande 30 vya fedha, akawaambia, nimekosa kwa kumtoa mtu asiye na hatia auawe. Lakini wao wakasema, yatuhusu nini sisi? Hilo ni shauri lako. Naye mstari wa 5, naye akazitupa zile fedha hekaluni, akatoka nje, akaenda akajinyonga. Naam, napotafakari kuhusu kifungu hiki mpendwa msikilizaji, nikawa naona mambo kadha wa kadha. Of course unakumbuka ni tuko katika wakati wa Easter, na ni wakati ambao tunakumbuka kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake. Na katika siku hii pahala ambapo tumesoma ni kwamba ni wakati Yesu alikuwa ameshasulubishwa, amesha salitiwa na Judas. Kwa hivyo basi Judas of course hakujua kwamba anasaliti Yesu aenda uawe. Hakujua that is what is gonna happen. Lakini yeye alipata tu kila alipata na akafurahia. Na baada ya kufurahia, ilikuwa ni vipande 30 tu. Na baada ya kufurahia mwisho akaona, ai, it is not worth. Huyu mtu ambaye nimesaliti ni mtu ambaye hana hatia, lakini ndio huyu anaenda kuumia tu bure. Kwa hivyo akawa na feel guilty, akawa anasikia hapana. Na ndipo basi katika mambo ambayo aliyafanya Judas pale, kuna lessons kadhaa ambazo nataka tujifunze kutoka pale. Kuna mafunzo kadhaa ambayo nataka tujifunze. Of course, wacha tuchukue tu matatu. 3 things ambazo tunataka tujifunze kutokana na maisha haya ya Judas huyu ambaye alimsaliti. Jambo la kwanza, ukisoma katika mstari wake wa 3, ukisoma katika verse 3, Biblia inasema kwamba hapo Yuda ambaye ndiye aliyemsaliti alipoona kwamba wamekwisha mhukumu Yesu, akajuta, akawarudishia makuhani wakuu vile vipande 30 vya fedha. Akawarudishia. Na nikawa najifunza hivi, jambo hili nikujia kwa mawazo yangu kwamba alikuwa ametaka kunufaika kwa kumsaliti Yesu na akapewa vipande 30. Na nikawa na tafakari kwamba vivyo hivyo ndio katika maisha yetu sasa, mpendwa msikilizaji, utapata kwamba huwa tunataka tufaidike vya haraka. Unapata mtu anaenda anaamua, kwa sababu nataka pesa ya kando, na hiyo pesa ya kando ndio tunaita sasa hivi za ufisadi, pesa za corruption. Unapata pesa ndio upate kazi. Unatoa pesa ndio upate kazi. Ama unapata pesa ndio upatie mtu promotion ambaye haifai. Unapata pesa ndio ajiri mtu kazi ambaye hafai. Na upate kujua kwamba fedha za ufisadi, pesa za ufisadi hazitakufaidi kivyovyote. It will not benefit you. Huyu Judas alipata na akarudisha. Aliporudisha, alafu anawapelekea wale ambao walimpatia zile fedha. Kwa hivyo hazikumfaidi. Kwa nini? Kwa sababu alirudi kuchukua hizo fedha, akaona amesaliti bure, akazirudisha. Lakini already alikuwa ashafanya. The harm had already been done. Kwa hivyo hakuwa na plan B. Na popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, nikujuze hivi, pesa za ufisadi hazitakusaidia. Huenda uko pale unaenda unakosa kupatia mtoto wenyewe mjane, yatima. Unakosa kupatia yatima kazi, unakosa kupatia yatima haki yake kwa sababu ya pesa za ufisadi. Zitakutoka tu. Na kwa sasa hivi zitakutoka tu zile ulitoa, zitakutoka pamoja na zile uko nazo.
Unafika mahali unanyanyasa wengine, unakosa kutoa uamuzi wa busara pale mahakamani, pasipo kusahau kwamba kuna Mungu anayeona, unajificha. Lakini acha nikwambie, zitakutoka tu. Kwa hivyo ni vema basi upate kuwa makini zaidi, la sivyo zitakutoka tu. Jambo la pili, wacha tuende kwa haraka. Jambo la pili, mpendwa msikilizaji, kwa hivyo jua kwamba jambo la kwanza, Judas alimuuza Yesu ili apate pesa za ufisadi, lakini pesa za ufisadi hazina faida. Jambo la pili pale katika kifungu hicho, mstari wake wa 4, Biblia inasema kwamba akawaambia, nimekosa kwa kumtoa mtu asiye na hatia auawe. Lakini wao wakasema, yatuhusu nini sisi? Hilo ni shauri lako. You see, alifika mahali akahisi kutubu, akahisi kwamba amefanya kosa. Lakini jambo la pili ambalo tunajifunza katika mstari wa 4 ni kwamba alienda kutubu, ama alienda of course kutubu to the wrong people. Aliye na msamaha wa kweli ni Yesu Kristo. Wacha kwenda ukitafuta msamaha kwa watu wengine. Wacha kwenda ukitafuta sympathy kwa watu wengine wakuhurumie, wakusamee. Aliye na msamaha wa pekee ni Yesu Kristo. Naongea na wewe ambaye kuna jambo ambalo unajua kwamba umefanya vibaya. Kuna jambo ambalo unajua umekosea. Kuna pahali ambapo unajua umechemsha. Kuna dhambi, kuna kurudi nyuma, umerudi nyuma. Kwa hivyo unashindwa nitafanya vipi? Kwa hivyo acha nikwambie wakati huu kwamba popote pale ulipo, ni Yesu tu aliye na msamaha. Anasema njooni kwangu nyote. Yaani hata wenye kulemewa na mizigo mizito hajachagua, ni wote. Kwa hivyo hata wewe kama vile alivyowasamehe. Kuna yule mwanamke kwenye Biblia ambaye alipatikana kizini, red handed, akapatikana kizini. Alipoletwa kwake akamwambia mwanamke, enenda, dhambi zako zimesamehewa, but sin no more. Akamwambia vipi? Sin no more. Kwa hivyo nawe pia Mungu ana uwezo wa kusamehe. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo umetenda, rejea tu kwake Yesu na utapata msamaha. Wachana na wanadamu. Jambo la mwisho ambalo nataka tujifunze leo kwa ajili ya muda ni kwamba ni jambo la tatu, verse 5. Biblia inasema katika mstari wa 5, naye kazitupa zile fedha hekaluni, akatoka nje akaenda akajinyonga. Kuna jambo ambalo nataka tujifunze pale. Alitoka mbio mbio akaenda akajinyonga. Wakati mwingine, mpendwa msikilizaji, we are so quick to make conclusions. Tuna haraka sana kufanya maamuzi. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kuwa so quick to make conclusions. Lakini wacha nikwambie hivi, usiwe na haraka kufanya maamuzi. Judas angalitulia, maybe alie kwanza, atulie, Yesu aende msalabani. Na pale msalabani alisema imekwisha. Yaani yote amekwisha, amemaliza. Akamaliza, akasema Father forgive them for they do not know what they are doing. Nafikiria katika huo msamaha angemsamehe mpaka Judas Iscariot, maana hajui kila kinachokifanya, aweze kumsamehe. Lakini Judas naye akajinyonga mbio mbio. Mbio mbio tu. Labda ungelitulia, ungechukua muda kidogo tu katika ndoa yako, upate kuelewa ni kwa nini mume wako alifanya kila alifanya, upate kuelewa ni kwa nini mke wako alifanya kila alifanya. Maybe ndoa yenu haingevunjika, maybe hamngefika mahala mmefika. Labda ungesikiza mdosi wako tu, kwa nini alifanya uamuzi ambao aliufanya. Maybe ungefutwa kazi vile umefutwa, maybe unge resign vile ambavyo umeresign. Kidogo ungechukua muda kidogo. Don't be so quick to make conclusions. Don't be so quick. Usiwe na haraka, maana ukiwa na haraka hiyo mwishowe utakuja kuregret. Kwa hivyo popote pale ulipo, don't be so quick to make conclusions. Kuna watu ambao sasa hivi wako jela, na kama angefanya maamuzi ya haraka, kukasirika na kata mtu panga, kumuua mwingine, maybe angalikuwa jela. Lakini kwa sababu ya kuwa na mbio mbio tu, Judas alikuwa na haraka akajinyonga. Kwa hivyo katika msimu wa Pasaka, mpendwa msikilizaji, usiwe na haraka. Don't be so quick. Na hata siku zote usiwe wa haraka kufanya uamuzi. Don't be so quick to make conclusions. You live to regret whatever decision you are making so fast. So please, don't be so in a hurry. Life is not that fast. Tulia kidogo. Sisemi kwamba ulale ukae mwaka mzima ndio ufikirie, but tulia kidogo. Don't be so quick. Na bila shaka utakuja kufurahia baadaye wakati utakapoona matunda yake. Mungu akutende wema pote pale ulipo. Lakini katika yote tumejifunza kwamba jambo la kwanza kwa maisha ya Judas, pesa za kifisadi hazina faida. Jambo la pili ni kwamba you don't need to repent to any other person, bali msamaha ni kutoka kwa Yesu. Alafu jambo la tatu tumejifunza asubuhi ya leo ni kwamba don't be so quick to make conclusions. Mungu akutende wema unapofanya uamuzi ulio busara. Na zaidi ya yote, labda uko pale unasema kwamba mimi Nafikiria nasikia nimefika mwisho. Kuna maamuzi nilifanya, kuna vitu nimefanya ambavyo si sawa, ningependa kumrudia Kristo. Ikiwa ni msimu wa Pasaka, unaweza ukamrudia Yesu, unaweza ukaokoka, ukasema mimi nataka huyu Yesu anijae, aingie ndani mwangu, aniongoze. Na vile vile pia labda ulikuwa umeokoka rudi nyuma, unasema kwamba ningependa kumrudia huyu Kristo. Basi wakati ni wako. Ningependa urudie ombi hili. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo. Natubu dhambi zangu zote na makosa. Naomba unisamehe. Nifanye kuwa mwana wako. Liondoe jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima milele. Asubuhi ya leo naokoka nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amekukiri asubuhi ya leo, ambaye ameokoka, amekurudia. Bwana, naomba kwamba Mungu muonekanie katika njia zake zote. Bwana, jidhihirishe ndani mwake, maana wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote. Baba, natubu kwa niaba ya kila mmoja kwamba Bwana mrehemu, turehemu sote na utuongoze katika njia zako. Asante Yesu, maana Bwana hatutakuwa wepesi wa kufanya maamuzi, conclusions zetu, bali Bwana tutakungojea wewe, tutakutazamia wewe Mungu, utusaidie na utuongoze katika kila jambo. Bwana, tusaidie, tuongoze kwamba tusio wafisadi. Baba, tunatubu kwako, maana wewe ndiwe mwenye msamaha peke yako. Tuongoze katika hali zote, maana unaweza yote. Asante Yesu, maana unastahili. Asubuhi ya leo ni wewe tunategemea, hakuna mwingine aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Mungu akutende wema unayenitazama, unayenisikiliza katika yote. Mungu ni mwaminifu na anaweza yote. Na kama umerudia ombi hili, naomba tu kwamba unaweza moja kwa moja ukatuma SMS yako kwa wale ambao wanasikiliza redio, tuma SMS yako hapa studioni. Nambari ya SMS ni 0110 08 9270, 0110 08 9270. Unaweza ukatuma pale SMS yako, sema tu mimi ni so and so na nimeokoka leo, alafu tume pale, na bila shaka Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Kwa hivyo nahitaji tu jina lako ili kwa wakati wangu niweze basi kuzidi kuombea, maana muda hapa hewani ni mfupi, lakini unaweza tuma tu pale ili tuzidi kuombeana, na Mungu ni mwaminifu. Andika tu jina lako, jina lako kule uliko ukitaka. Hata unaweza andika tu jina moja, naitwa Victor, niko Upper Hill, nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo, alafu utume kwa 0110 08 9270. Ndio nambari ambayo unaweza kutuma pale, na Mungu akutende wema. Shalom, na Mungu akuongoze. Na wale ambao wanaweza, kama unahitaji kuzidi kutiwa moyo, ukienda pale kwenye Facebook fan page, sio Facebook, kwenye YouTube pale unaweza ukanipata pale kwenye YouTube utapata Victor Mandala. Kuna himizo nyingi nimeweka pale, uzidi kujitia moyo muda huu, wakati ambapo church watu waendi kanisani, lakini wanaombea pale nyumbani. Unaweza pia kafungua pale kwenye YouTube uweze kujitia moyo tu, kuna himizo nyingi pale, na Mungu azidi kutenda wema. Kwa hivyo ni pale kwenye YouTube ukiandika tu Victor Mandala utaziona pale himizo, na Mungu akutende wema. Zidi kujitia moyo na usimame kwa wokovu. It is well. Na wewe ambaye basi umeweza kunitizama pale, kwa wale ambao ni wa YouTube channel, kile ambacho nakuomba, ukishaokoka unaweza kaandika tu, hata unaweza andika kwa comments hapa useme nimeokoka. Unaweza amua kwenda kunitumia inbox kwa Facebook fan page yangu ambayo ni MC Victor Mandala. Ukituma pale inbox, andika tu pale nimeokoka leo, niandike tu, alafu nitakuwa nazidi kuombea, maana jina lako liko pale. Lakini pia kwa YouTube feel free, kama huna uoga wote unaweza andika tu pale kwa comments, andika pale nimeokoka leo kwa kipindi cha leo, na bila shaka nitakuwa nazidi kukuombea. Mungu akutende wema, na make sure pia umesubscribe kwenye hii channel ya Victor Mandala. Hapa chini kuna neno subscribe, click tu kwa hiyo subscribe, alafu hapo mbele utaona kabel ka kengele hivi, una click kwa hiyo kengele ili wakati wowote tunapo upload message unajuzwa via mail, unatumiwa email kuonyeshwa kwamba kwenye channel ya Victor Mandala kuna something else imecome up. Kwa hivyo Mungu akutende wema na wapenda sana, tuzidi kumtazamia Kristo. Kwa hivyo remember to subscribe. Shalom, shalom. Hutarudi nyuma tena na huta regret tena. Amen. God bless you.